Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i ametoa onyo kali kwa wavamizi wanaozua taharuki katika eneo la Laikipia. Akizuru eneo hilo, Waziri Matiang'i ametangaza hali ya hatari Ol Moran Laikipia na operesheni kali itakayoanza usiku wa leo. Kama anavyoripoti Stephen Letoo, wavamizi hao waliteketeza nyumba 8 zaidi usiku wa kuamkia leo.
Hiyo ni operation ifanywe. Hatutaki maneno ya kuongea maneno ya amani.
Ni kilio cha kupoteza makazi,
By Jumatatu turudi shule. Tunarudi shule kufanya nini? Haya ni maisha gani?
ni sawia na uchungu ya kumpoteza mwana. Nyumba 8 zikiteketezwa alfajiri ya leo, huku serikali ikizidi kutoa hakikisho kuwa usalama umeimarishwa. Kufika kwetu hapa kukitoa taswira ya utovu wa usalama unaozidi kutokota.
Tumechomewa manyumba asubuhi ya leo tuki huko Dam Samaki asubuhi, tuseme ni kama usiku.
Saa 12:30, kwa hivyo ilishomwa muda wa saa 1:30 asubuhi ya leo.
Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i akifika hapa na kukohoa maneno ya hatari, akiapa kurejesha usalama mara moja.
Na wao waelewe mahali wako saa hii. Kwa kusumbua wananchi wetu mmetuitia kazi. Sasa tumekuja, tuko tayari sasa kuonana na nyinyi.
Waziri Matiang'i akitoa onyo kwa wale wanaochochea uvamizi wa kikabila na kusababisha utovu wa usalama Laikipia.
Kama kuna mtu ambaye ako na shida fulani, maana anafikiria na mtu anamdanganya eti kutakuja kuwa wakati wa kufukuza watu kutoka hapa, huyo ni mtu ambaye anaota tu.
Afisa zaidi wa usalama wamefika eneo la Ol Moran katika juhudi za serikali za kuwafurusha wavamizi hao kutoka mafichoni, wakazi wakitakiwa kukaa nyumbani saa za kafyu.
Ameamua leo mahali saa 12 na kupata, unalala hapo. Kama ni kwa jirani, unalala hapo. Ukipatikana nje saa 12 na dakika 10, wewe tutakuchukulia kama ni bandit na ni mhalifu, na kusema tu kweli ni wahakikishie hadharani, tutakutandika.
Wanasiasa wamepewa onyo dhidi ya kutoa matamshi ya chuki.
Hawa majangili wangetaka sisi tusukumwe wachukue haya mashamba. Tuko na mataito, hii mashamba hatutatoka. Sisi ni watu ya Laikipia na tutaishi hapa Laikipia.
Wale NPR mkiturudishia, unajua mimi ni raia tu, lakini huwa nasikia bunduki inashungangwa na bunduki hiyo ingine.
Ukielekea ng'ambo hii, hii ni mashamba yetu Laikipia West na Mutukanio, na wengine bado title hatuna.
Eneo la Ol Moran sasa limepandishwa ngazi na kuwa wilaya kamilifu na kuongezewa maafisa wa usalama. Hali kadhalika, Ol Moran sasa itakuwa makao makuu ya kaunti ndogo ya Kirima. Aidha, Matiang'i ametangaza Ol Moran kuwa kituo cha mafunzo kwa makomando ili kuboresha usalama zaidi. Huku wenyeji wa Ol Moran wakiondoka kutoka mkutano wa usalama, sasa hofu yao ni kuwa mkutano wa Waziri Matiang'i siwe tu ganga ganga za mganga za kumfanya mgonjwa kuwa na matumaini, na kuwa wahalifu wote watafurushwa kutoka msituni ili kurejesha usalama katika eneo hili. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Laikipia.